Ni hatari kutoa siri.
It's dangerous to give out your secret.
Wakati wowote unapotoa siri, watu wakijua siri yako, hata yule aliyekuwa na kuheshimu hata kuheshimu.
Time when you give your secret, When people will know your even the one who respected you will
Chunga siri yako, Chunga siri yako.
keep your secret. Care of your secret.
Kuna wengine wanafanya biashara, Umeendelea, Mungu amekubariki, lakini watu wanakuja karibu yako, wanakuambia siri ya biashara yako ni nini.
There are some who are doing business. You have done it well. And God has blessed you. But people come close to you. Asking you what
We kiwelewele, we mjinga, unaanza unajua mimi nafanyaka hivi, naamkaga saizi, nafanya hivi, nafungaga, naomba, nafanya kila kitu.
You as a fool You know, this is how I do it. I wake up this time. I do this. I do this, I pray, And you give your secret.
Unatoa siri, baadaye anaenda anafungua kazi hapa hapa karibu yako.
Later, go and open the same kind of work there.
Funga siri yako bwana, Funga.
Keep your secret, bro. Go and keep your secret, my brother.
Nakwambia uongee.
Who told you to talk about it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kuwa Samsoni anaangalia mwanamke,
Bible says, and Samson looks at a woman and he feels no, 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 I cannot be separated from this one.
anasikia hawezi nitoanisha na huyu. Kwa hiyo anamwangalia yule mwanamke, anampenda sana.
Then he looks at this woman and he loved her.
Alafu yule mwanamke akaanza kumbembeleza.
And this woman, she began to lure him.
Nataka kukwambia hange sana na mwanamke.